Ukitazama katika magazeti ya leo, baadhi ya magazeti yamemhusisha mchezaji wako mmoja na klabu kongwe hapa nchini. Hii imekaa vipi?
Sijaweza kujua labda mchezaji gani.
Gift, labda unaweza kutuongezea kidogo ili Popat aweze kufahamu kabisa na ukimwonyesha kabisa hilo gazeti hapo.
Popat, kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti la hii leo ni kwamba No, hili hapa la hii leo unaweza ukaliona, limeandika beki Mgana aingia anga za Simba, Yakubu Mohamed.
Hili.
Ya, unajua labda nikuambieni kitu kimoja. Sasa hivi ni kipindi ambacho tunaelekea mwisho wa msimu na ndio kipindi ambacho cha usajili kinakaribia. Kwa hiyo haya mambo yatakuwepo mengi tu. Kabla huyo alikuwa anazungumzwa Shua anatakiwa mara na klabu moja na mara tena katakiwa tena na klabu nyingine, na sasa hivi hilo jana nimelisikia na kuna mwandishi alinipigia personal jana juzi juzi. Kwa hiyo mambo ni ya kawaida sasa hivi. Sisi Azam FC, mbali ya kama ulivyosifia kuhusu swala la usajili tumekuwa tukilifanya mapema, lakini pia kwenye swala la wachezaji wetu wanapotakiwa na klabu zingine, hatujawahi kumzuia mchezaji yoyote kuondoka kama ikiwa mwenyewe anahitajia kuondoka, hatujawahi kuzuia. Lakini hizo klabu zinazozungumzia wachezaji wetu utaratibu wanaujua, na wachezaji wetu kama Yakubu msimu uliopita tu tulimwongezea mkataba wa miaka 2 huku akiwa tayari ana mwaka mmoja zaidi. Kwa hiyo Yakubu ana miaka 3. Alisajili kwa zaidi ya yani msimu uliopita jumla alikuwa na miaka 3. Kwa hiyo mkataba wa mwaka mmoja ndio huu ameshautumia sasa hivi. Kwa hiyo Yakubu bado ana miaka 2 ya zaidi. Kwa hiyo klabu yote ina umhitaji, wanajua utaratibu. Juzi juzi hapa alisajiliwa Nchimbi na klabu nyingine, utaratibu waliufuata, tukafanya biashara. Kwa hiyo klabu nyingine yoyote inamhitajia mchezaji yoyote, utaratibu unajulikana, wanakuja mezani, tunajua namna gani tutakavyofanya.
Popat, Nchimbi alienda Yanga, Suseme alienda Yanga, na huyu sasa hivi anatakiwa na Simba.
Ya pia alienda Yanga.
Sasa sema Simba walete shilingi ngapi kwenu? Vitu viwe wazi saizi.
Au utaratibu unajulikana, wanaweza kuja wenyewe wakaongea na sisi, tutajua tunafanyaje.
Wakati huu wa tetesi hizi za usajili, magazeti namna ambavyo yanaripoti ya habari za Azam FC wanawatendea haki?
Watutendee haki kwa sababu wao si tunavyoongezeaga wachezaji mikataba wanaona, wanajua kabisa mchezaji ana mkataba, lakini wanaenda tuhusisha na klabu nyingine. Lakini upande mwingine si tumekuwa hatuzungumzii vizuri, tunaambiwa kila siku Azam inafanya usajili wa kikawaida, haileti ushindani, lakini hapo hapo wachezaji wetu wamekuwa wakihusishwa na hizo hizo klabu kubwa. Kwa hiyo hii inatuonyesha kuwa sisi tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri. Kiupande mwingine wenyewe wanaanza kujisuta kwa sababu wanatuandika kuwa hatuna kikosi bora kulingana na klabu zingine, lakini juu yake hao wachezaji wetu wamekuwa wakitakiwa na klabu kubwa.
Labda Popat, kwa kumalizia malizia, vipi kuhusiana na Donald Ngoma? Yeye ndio hivyo tena?
Ya Ngoma bado ni mchezaji wetu, nimekuwa nikijibu swali hili karibia wiki hii nzima. Bado ni mchezaji wetu na mkataba wake haujakwisha, na kama tunavyojua tumesimama tu kwa janga hili la corona, lakini pia hapa ilikuwa ligi isimame kwa sababu ya CHAN, lakini ingekuwa sio hii corona, ina maana wachezaji saa hizi wangekuwa washarudi na ingekuwa wanaendelea na program zao za mazoezi. Kwa hiyo Ngoma bado ni mchezaji wetu, ila tujajua tu kuhusu maongezi naye kwa sababu makocha wetu na hasa kocha wetu mkuu hayupo sasa hivi, Ngoma mwenyewe hayupo. Kwa Chirwa tumeweza kulimaliza kwa sababu Chirwa alikuwepo hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niliweke kwa Ngoma bado ni mchezaji wetu mpaka mwisho wa msimu. Mkataba wake ndio utakuwa unaelekea kuisha.
Sasa Popat, simu mpigie simu.
Mna mpango wa kuendelea naye?
Tunamsubiria kocha ndio atatupa tathmini yake.
Lakini kocha si asha recommend, ndio maana mmeanza na Chirwa au ameanza na mmoja?
Haja recommend chochote bado.
Asante, asante Popat.
Sisi Tukushukuru sana ndugu yetu.
Tuko pamoja.
Leo chungu cha kwanza Popat leo.